June 25th, 2024 started like any other day. None of the youth who turned up for the Occupy Parliament protests knew it will turn deadly, leaving a number of them with a lifetime mark. In our quest to understand how victims of the day that Kenya turned a new page in her history have been faring, we first meet Samuel Kinyanjui, a teacher.
I have a bullet as at now at this place.
Inside?
Yeah, it's inside.
Kinyanjui tells us he was shot in Githurai shortly before rejoining the protests after he was done with an hour-long phone call.
Upon now waking up is when now I made just a step. I had not even kukata simu. So I just heard something here, like it's a stone that has kicked me in this part. This is where I was shot. And then I lay down, and all of a sudden now I cried for help.
By the fateful day of June 16th, Kinyanjui was just 7 months into a marriage that came to an abrupt end as he was unable to care for his wife and son.
By July 17, she was 7 months pregnant. So even my son was born when I was still in Kenyatta Hospital. And unluckily, knowing very well there is no help you can offer to someone who is so in need, having pregnancy of all that time, she had now to ask for help from now her mother.
Also shot in Githurai is Robert Mwabe, a welder who successfully completed his day's assignment in Kahawa West, not knowing at 5:45 p.m. on June 25th, 2024, his life will change into a nightmare he never imagined.
Piga hata Githurai kwa roundabout mbele kidogo, ndio tukapata maaskari walikuwa juu highway, walikuwa wanakimbia na magari, ndio wakaanza kupiga marisasi pande yote. Sasa wengine walitoka kuna mabasi magari siko hapo chini, so wengine walikuwa wanatoka pande hiyo, so ika hapo nilianza kutoroka kwenda mbele. Sasa na salibu kutoroka kwenda mbele, ndio nikasikia kama mguu yangu imeganda.
The bullet that went through his left leg resulted in amputation conducted at KNH, an outcome that he still hasn't come to terms with.
Ilikuwa ngumu kukubali kwa sababu unajali hata hiyo wakati nilitoka kwa hiyo cha theater sikuwa najua kama mguu ndio sasa nilikuwa si nilikuwa nguvu ya kuinuka, na ile mguu bado ilikuwa uzito, nasikia kama mguu bado iko. So nikaa kama hiyo siku mzima. Kesho yake nilikuja kujua kumbe mguu kumbe walikuja wakakata.
With only one leg left, the 31-year-old has been forced to embrace life as it is and now enjoys ferrying Kenyans in the capital.
Stori ya welding sasa, kazi ya jua kali, jua kazi ya jua kali mingi ilikuwa napanda juu ya maroof na natumia machine kama grinder. Jua hii lazima ukuwe strong.
187 kilometers from the capital, use of force by police to combat demonstrators also left Dennis Wachira with a bullet that made it hard for doctors to salvage his right leg.
Nimeona June tumechachisha sana, wacha nitoke kiasi. So nikienda kugeuka, that is mean, hiyo ndio time sana nilipatwa bullet iliniingilia saa hii mguu iliniingilia hapa. So after
Yeah, left.
The right leg, but mahali kama
say the right leg, but hii position, so ikanipiga nikaanguka. So majamaa wenye tulikuwa na wao manze, juu walikuwa wanafire, maaskari walikuwa wanafire sana that time, so sikupata mtu wa kunisaidia at the moment.
The 24-year-old, a car upholstery artisan from Nyahururu, tells us how this has affected his livelihood.
Ilifika mahali hadi saa huyo my uncle ndio tunafanyanga kazi naye, ikabidi sasa amechange saa machine, tukachukua nini hii nini electric yenye saa nini ya kutumia mguu moja. So ndio saa, lakini ilikuwa hard, yeah. So but hata kama alinunua hiyo bado machine, unajua kuna kazi zingine bado huwezi fanya kwa sababu kazi yako sio ni kuketi ufanye kazi. Hizi zingine za kumove, fanya kitu huwezi fanya.
Peter Ekale and Tobias Thuo, alias Official Tobias, were among those who successfully completed the day's target, #OccupyParliament. They too left with gunshot wounds.
Hapo Ashaki like mimi nilikuwa sasa juu kwa mabati. Sasa mi gunshot yangu mimi sijui ilitoka wapi. Hadi venye nilikuwa nakanyaga kanyaga mabati nilidhani ni shock. Juu niliingia na mabati nikadhani ni shock. Ile kuangalia mguu, naona mguu inatoka damu. Niliruka ndani ya hoteli ya Ashaki, na bado huko ndani ya Ashaki huko ndo msee mwenye alinipiga risasi alikuwa. Sasa like bado inafaa tena nitafute tena venye natoka hapo nikimbie mpaka kwa barabara penye watu wako.
Nilipigwa hadi nilikuwa nadhani ni tear gas imenigonga. Kuangalia mguu imefura hivi. Jo, nilipigiwa hapa. Na unajua Mungu ni nani? Ilinipigia hapa na ikuguza mfupa. Ikakuja hii Kata mshipa, ikakata main artery. So nimekuwa na shida ya nini ya mguu, hiyo ridhe haiko itoke bado.
For Tobias, the experience birthed a new life,
This life wanna try to focus. Mishu Mukoro aligive birth to your musician. Siku hizi bila content haiwezi.
an art he is working on.
Mimi na try chambua ngoma usiku na mchana, but Diana B akiandika ngoma ina hit. Mafaa nyi ndo tunategemea na bila nyie hatuzitokezea.
For Ekale, hotel industry is where he hopes to make a living for his young family.
Venye nilitoka OC, siwezi enda na tulikuwa tunafanya kazi ya pickup, tulikuwa tunasukuma mkoko. Sasa like hiyo siwezi fanya. Sasa ikabaki niende nisomee kosi ya barista. Hiyo nayo hiyo ni rahisi kiasi yenye hata naweza jisupport mwenyewe kuliko nikae hivyo home tu ningoje mwenye atakuja ati kunisaidia, na mtu hawezi kusaidia kila siku.
With a number of 2024 anti-finance bill protests, victims having been forced to use, if I may call them, two extra legs to support their daily movement, and others still having bullets lodged in their bodies. 1 year down the line, cases of police brutality are still being recorded, begging the question, when will they be compensated, as cases of victims still keep on increasing with each protest. Sammy Adika, K24, Nairobi.